Yanga bado wana ushamba wa matokeo. Simba anajifunza sasa kucheza na timu zilizopo chini yao kwa ukubwa. Ni maneno ya mchambuzi Amri KIEMBA ambapo anadai kwamba ogopa sana kupigana na mtu ambaye anajua wewe ni bora halafu akakupa nafasi ya kukupiga. Mtu anayejua wewe una nguvu, ukipigana naye ukijichanganya anaweza kukuua. Simba ni timu ya kudharau mambo. Walishamfunga goli 6 Yanga juzi tu kwenye klabu bingwa walimfunga Horoya goli 7, lakini matokeo yale yaliishia pale pale uwanjani. Msimu wa mwaka juzi Simba walikuwa hizi goli 5-5 ni kawaida sana kushinda. Coastal Union alikuja vibaya akapigwa goli 8, bado lilikuwa jambo la kawaida sana kwao. Juzi tu wametoa ngao ya jamii mbele ya mtani wao. Sijui hata kama mashabiki walifuatia airport kupokea ngao. Wenzao goli 5 wanaweka mpaka mabango. Koso wenzao goli 5 ndo mtaji wao wa kuikuza timu yao ya Yanga. Wana haki ya kujivunia sana. Wao ni timu ambayo ipo chini ya 20 barani Afrika. Kumfunga timu namba 8 Afrika lazima watambe. Mamelodi ilimfunga goli 5 Al Ahly, ikawa kwa sababu Mamelodi ni timu kubwa, nalo liliishia pale pale uwanjani. Ni maneno ya Amri KIEMBA ambaye ameweza kutoa mtazamo wake juu ya kile ambacho anakifanya klabu ya Yanga, ambapo anadai kwamba anachokifanya klabu ya Yanga ni kutokana na udogo wao, kwa sababu wao wapo chini ya 20 kwenye vilabu bora barani Afrika, huku Simba ikiwa inashika nafasi ya 8, akidai kwamba Simba ina tabia ya kupuuza mambo, huwa wanaacha hapo, tofauti na wenzao ambao wamegeuza goli 5 kama ni mtaji wa kuweza kukuza klabu yao. Hivyo akidai kwamba ogopa sana mtu ambaye anapigana naye huku akijua kwamba wewe una nguvu, akija kukuotea basi anaweza akakupiga mpaka akakuua. Ni maneno ya Amri KIEMBA ambaye ni mchambuzi wa soka kwa sasa hapa Tanzania.